Jina naitwa Tula Mwigune na tokea chuo cha Benki Kuu. Niko Sabasaba kwa ajili ya kukiwakilisha chuo cha Benki Kuu. Kwa kuanza kabisa, ninapenda kuwaambia watazamaji kuhusu chuo cha Benki Kuu. Ni chuo ambacho kiko Mwanza na kilianzishwa mwaka 1991 kwa lengo hasa la kutoa elimu kwa wafanyakazi wa Benki Kuu. Lakini baadaye malengo ya chuo hichi yakatanuka na kuanza pia kutoa elimu kwa wafanyakazi wa taasisi za fedha ambazo ziko nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania. Lakini baadaye malengo yalitanuka zaidi kwa kuonekana uhitaji katika nchi ambazo ziko nje, yaani nchi za East Africa na nchi za South Africa. Kwa hiyo Benki Kuu kupitia chuo chake iliendelea kutoa mafunzo kwa watu ambao wako kwenye taasisi za fedha ndani, lakini pia iliendelea kutoa mafunzo kwa watu ambao wanatoka nje kwa nchi za East Africa na kwa nchi ambazo ziko South Africa. Chuo kiliendelea kutoa mafunzo hayo kuanzia kama nilivyosema kuanzia 91, lakini ilipofika mwaka 2020 kupitia wadau mbalimbali wa taasisi za fedha lakini pia wadau wa elimu, ilionekana kwamba kwa nini chuo au kwa nini benki isianze kuwajenga vijana ambao wanamaliza elimu zao. Kwa hiyo Benki Kuu kupitia chuo chake ikaanzisha program ambayo ikaanza kuwajenga kabisa wanafunzi ambao wamemaliza form 6. Na program hiyo inaitwaje? Program hiyo inaitwa Ordinary Diploma in Banking Practice and Supervision. Program hiyo inatolewa kwa miaka miwili, na kama ambavyo nimesema chuo kiko Mwanza, kwa hiyo program hiyo inatolewa Mwanza. Na wanapokelewa watu gani basi? Wanapokelewa watu ambao wamemaliza kidato cha sita na wanaufaulu at least wa masomo yao mawili kwa combination yoyote ambayo wameisoma katika kidato cha sita. Ada kwa mwaka ni shilingi 1,350,000, na ada hiyo hailipwi kwa awamu moja tu, inalipwa kwa awamu mbili. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akajiunga katika chuo na kuweza kulipia ada ambayo nimeitaja. Chuo kinapokea pia vijana ambao wamemaliza form 4 lakini pia wana certificate ya masuala ya biashara katika chuo chochote ambacho kinatambulika na NACTVET. Hayo masomo ya biashara ni kama yapi? Masomo ya biashara ni kama accounts, banking, HR, finance, maeneo yote hayo. Kama mwanafunzi amemaliza form 4 na alipita kupata certificate ya mwaka mmoja, anaweza basi kujiunga moja kwa moja na chuo cha Benki Kuu ambacho kiko Mwanza. Lakini pia chuo kina program nyingine ambayo inaitwa Postgraduate Diploma in Banking Management, na programu hiyo imeandaliwa mahususan kabisa kwa watu ambao wamemaliza degree ya kwanza lakini katika chuo ambacho kinatambulika Tanzania, lakini wanataka kujiendeleza kwenye masuala ya kibenki au masuala ya biashara kwa ujumla. Kwa hiyo wanaweza moja kwa moja wakajiunga na chuo cha Benki Kuu kwa ajili ya kupata elimu hii. Programu hii inatolewa hapa hapa Dar es Salaam na inatolewa kwa muda wa miezi 9. Miezi 6 mwanafunzi inatakiwa awe darasani na miezi 3 inatakiwa mwanafunzi aweze kuandika, kufanya andiko. Kwa hiyo jumla ya miezi 9 mwanafunzi anaweza kuwa amekamilisha programu yake ya post graduate na anaweza aka graduate. Na ada zake ni shilingi 2,500,000, lakini pia ada hii inalipwa kwa awamu 3. Haihitajiki mwanafunzi kulipa moja kwa moja kwa awamu moja tu, analipa kwa awamu 3. Lakini pia programu hii imetengenezwa mahususan pia kwa wale watu ambao wako pia makazini, sababu programu hii inatolewa muda wa jioni. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda kazini, lakini muda wa jioni kuanzia saa 11 basi anafika moja kwa moja kwenye majengo ya Benki Kuu na kuweza kupata elimu hii mpaka saa 2 usiku, kama nilivyosema ni muda wa jioni. Kufika hapo nitakuwa nimetoa maelezo ambayo yanahitajika kwa ajili ya kozi za muda mrefu, lakini pia tuna kozi za muda mfupi ambazo huwa zinatoka kwa kalenda. Kalenda yetu inatoka kwa mwezi wa 11. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akatembelea katika website yetu na kuona kozi mbalimbali ambazo tunazitoa za wiki moja mpaka wiki 2, na anaweza akatuma maombi. Baada ya kusema hayo, labda niwakaribishe Watanzania wote. Kwa wale ambao wanaweza wakafika Sabasaba, basi niwakaribishe moja kwa moja waweze kufika Sabasaba na waweze kufanya application hapa hapa. Tupo na vifaa vyote, kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana qualify kwa hizo criteria ambazo nimezitaja anaweza akatuma maombi hapa hapa na tukayapokea Hapa hapa. Na kwa wale ambao wako mikoa ya karibu basi wanakaribishwa, lakini kwa wale ambao wako mbali au hawawezi kufika kwenye banda la Benki Kuu, basi ninaomba niwakaribishe watume maombi yao kupitia mtandao ambao ninautaja hapa ambao ni oas.botac.ac.tz. Narudia tena oas.botac.ac.tz. Baada ya kusema hayo niwashukuru na niwakaribishe sana katika banda la Benki Kuu, lakini pia niwakaribishe katika chuo cha Benki Kuu Mwanza.